TET Soma Kwanza TV kwa habari na matukio mbalimbali ya taasisi.
Mkononi mwangu nina machungwa mawili, moja ambalo limemenywa na lingine ambalo halijamenywa. Swali ambalo tunapaswa kujiuliza na ambalo ndio lengo kuu la majaribio haya ni hili lifuatalo. Je, tukiweka chungwa ambalo halijamenywa na chungwa ambalo limemenywa ndani ya maji au ndani ya chombo chenye maji, lipi litazama na lipi litaelea? Na kwa nini litazama na kwa nini litaelea? Mpaka sasa hivi mimi na wewe hatuna majibu. Twende tukafanya jaribio letu tuone ni matokeo gani tutapata. Nitaanza na bilauri A, nitaweka chungwa ambalo halijamenywa. Nitakuja na bilauri B, nitaweka chungwa ambalo limemenywa. Naam, tunachokiona ndicho kilichotokea kwa uhalisia baada ya kufanya jaribio. Chungwa ambalo halijamenywa limeelea, chungwa ambalo halijamenywa limezama. Swali ni je, kwa nini chungwa ambalo limemenywa limezama na chungwa ambalo halijamenywa halijazama? Tutarudi tena kwenye maana ya dhana yetu. Tungamo ni nini? Tungamo ni kiwango cha msongamano wa molekuli zinazounda kitu fulani. Kwa hiyo kwa kimahesabu tungamo ni sawasawa na uzito wa kitu ukaugawanya na ujazo wake. Tungamo ni sawasawa na uzito wa kitu ukaugawanya na ujazo wake. Hivyo basi, kwa kawaida huwa tunadhani kitu kikiwa kikubwa ndicho huwa kina matarajio makubwa ya kuzama. Chungwa kabla hatujalimenya na chungwa baada ya kulimenya, uzito wake unakuwa tofauti. Kwa maana ya hili chungwa kabla hatujalimenya na baada ya kulimenya, tukilimenya tunakuwa tumepunguza uzito wa maganda. Hivyo uzito pekee si kitu ambacho kinaamua tungamo kutokana na matokeo ambayo tumepata. Kwani kabla hatujalimenya chungwa liliweza kuelea, lakini baada ya kulimenya tumeona chungwa limezama. Kwa hiyo tumekuja kugundua kwamba si tungamo inapimwa na uzito na ujazo na si uzito peke yake kama ambavyo huwa tunadhani kama kitu kikiwa kikubwa basi kina matarajio makubwa ya kuzama. Kitu kinaweza kuwa kikubwa lakini kikawa na tungamo ndogo, kwa sababu kinaweza kuwa kikubwa lakini kina ujazo pia mkubwa. Hivyo tungamo ikawa ndogo kuliko tungamo ya kimiminika ambacho imewekwa. Kwa hiyo tungamo pia inatusaidia kuamua ama kutabiri kitu kinaweza kuzama au kuelea kwenye kimiminika fulani, mfano kwenye maji. Kwa hivi ndivyo ambavyo tunaweza kufahamu ni jinsi gani ambavyo unaweza ukaweka shilingi kwenye maji ikazama, lakini meli pamoja na ukubwa na uzito wake ikaelea.